Chama cha Mapinduzi, baada ya kuridhishwa na zoezi la uandikishaji, hatua tunaoenda ni kuhakikisha muda utakaoruhusu kwa ratiba yetu ya chama, tunawaahidi Watanzania tutawateulia wagombea safi wanaokubalika. Hatuwezi kuhamasisha tukawaandaa watu tukawapa wagombea wasiokubalika. Tutawapa wagombea safi wanaokubalika kwenda kusimamia shughuli mbalimbali katika vijiji na mitaa. La pili, tunawaahidi Watanzania baada ya zoezi hili, hatua itakayofuata itakuwa ni kampeni. Chama cha Mapinduzi kitafanya kampeni za kistaarabu tukiongozwa na 4R za Mheshimiwa Rais: ustahimilivu, kuvumiliana, kuheshimiana. Tutafanya kampeni za kistaarabu muda utakapofika. Sisi tunaamini nyenzo kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni utekelezaji wa ilani. Hii ndio nyenzo na silaha tunaojivunia na kukubalika kwa chama chetu ni kwa namna ilani ya uchaguzi ilivyotekelezwa. Wapo watu watakapoambiwa kutoa hesabu za kazi walizozifanya katika kuomba nafasi huko, najua wapo watakaosema kazi kubwa tuliyoifanya ni kufanikisha maandamano nchi nzima, kazi kubwa tuliyoifanya ni katiba mpya. Wananchi wataamua hao waliofanya maandamano nchi nzima yameleta manufaa gani, hao waliofanya matukio ya nchi nzima yameleta manufaa gani. Wananchi ni waelewa, watafika mahali wakati wa kampeni watachagua wale ambao wanaona moja, viongozi hao wa vijiji na mitaa ndio msingi wa amani na utulivu, ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika maeneo yao. Tunavyo vyombo vya dola, lakini vinasaidiwa na hawa watu muhimu katika mitaa, lakini hawa ndio watekelezaji wa miradi mbalimbali katika maeneo yao. Kwa hiyo muda utakapofika, sisi tutaenda kujiuza tukiamini tutafanya kampeni za kistaarabu ambao tumepewa wiki moja. Naamini CCM kwa takwimu tulizonazo na maandalizi ya umma tuliyoyafanya, tutaibuka washindi kwa kishindo. La tatu, tunaamini uchaguzi huu utakuwa huru na haki. CCM itakuwa chama kiongozi cha kuheshimu matokeo yoyote. Aliyeshindwa ameshindwa, aliyeshindwa atatangazwa mshindi. Umeshinda uchaguzi kwa haki, utatangazwa mshindi. Umeshindwa, upokee matokeo hayo. Kwa hiyo CCM hahitaji mbeleko kwa kazi ilizozifanya, kwa maandalizi tuliyoyafanya. Tunaamini wananchi watatuelewa muda utakapofika, kama walivyotuelewa katika hamasa ya uandikishaji. Kwa hiyo tunasubiri muda huo ufike, tukafanye kampeni za kistaarabu, lakini pia mwenye haki ashinde uchaguzi huu. La mwisho ni waase vyama vya upinzani, zoezi hili la uandikishaji liwe funzo kwao kwamba umma hauandaliwi kwa nguvu, umma hauangaliwi kwa kutengeneza matukio, umma hauandaliwi kwa propaganda za muda mfupi. Umma unaandaliwa, unakubali kwa yale mambo yanayowahusu wa umma wenyewe. Hiyo ndo falsafa ya maandalizi ya umma. Wenzetu ambao muda wote wamekuwa hawa wakosoaji wa jambo hili, chama cha Chadema, wajifunze kwamba hawakujipanga, hawakuwa na maandalizi ya uchaguzi, hawakuwa wamoja. Chama hiki tumekisema kina migogoro mikubwa, kuna mgawanyiko mkubwa.
Na ndio maana matokeo yake ni haya. Kuna Chadema mbili, Chadema Mbowe, Chadema mwenyekiti, makamu mwenyekiti. Wajumbe wamegawanyika. Chama ambacho kimekosa misingi ile ya awali na kimekosa mvuto na kukubalika kwa Tanzania. Haya ndio matokeo yake. Najua wamefanya kila hila, kila propaganda kutengeneza matukio yatakayoibua taharuki. Wameshindwa kwa sababu Watanzania ni waelewa. Wameshindwa kuichafua Tanzania. Wameshindwa kuharibu amani ya Tanzania. Siri kubwa, Watanzania ni waelewa. Na Watanzania hatuna Tanzania nyingine, Tanzania yetu ni moja hii. Wengine vinara wa kuchochea, familia zao ziko mbali ya nchi hii, wako Canada, wako sijui wapi. Sisi Watanzania tubaki wamoja tunapoelekea katika uchaguzi. Tukosoane kwa hoja, kwa ustaarabu ule ule niliosema wa 4R. Tukubali matokeo. Hata CCM ikishindwa mtaa, ikishindwa kijiji, maana yake tutajipa funzo kwa nini eneo hilo tumeshindwa. Kwa hiyo niwaombe, haina maana watu kuanza kusumbua watu kwenye vituo, kuwataka kuwapiga, kuwafanyia fujo, kuchoma ofisi. Ule ni ushamba wa siasa. No neno zuri, ule ni ushamba wa siasa na sio ustaarabu katika zile 4R. Lazima waangalie wamekosea wapi, sio kwenda kuchoma madaftari, sio kupiga watu, sio kuleta vurugu. Kwa hiyo ni waase tuzingatie amani, kanuni, sheria zilizowekwa katika kuelekea katika uchaguzi huu. Tunaamini Watanzania ni watu waelewa. Wakati tunawashukuru baada ya zoezi la uandikishaji, Chama cha Mapinduzi kinawaasa na kuwaomba Watanzania, takapofika wakati wa kampeni, kama nilivyoahidi, tutaleta wagombea wazuri, lakini pia tumeandaa tamko linaloeleza utekelezaji mzuri wa ilani na mwelekeo wetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaamini Chama cha Mapinduzi kina uhalali wa kuwashawishi Watanzania wapigie kura na tushinde uchaguzi huu kwa kishindo. Tupeleke message mwakani ya kushinda uchaguzi kwa kishindo, uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Tukishinda uchaguzi huu, kwanza ni message nzuri, tumeeleweka, tumekubaliwa, na maana hiyo tunapata uhalali wa kuwaomba tena mwakani kushinda, na lengo la chama la kushika dola linakuwa limetimia. Na kwa mfumo wa Tanzania kushika dola lazima ushinde uchaguzi wa serikali za mitaa na ushinde uchaguzi mkuu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi kubwa mlioifanya. Mmetuonyesha picha nzuri ya Dar es Salaam. Imeonyesha mkoa wa Dar es Salaam mna viongozi wazuri, mmejipanga. Mimi kwa niaba yenu kama mlezi nitabeba taarifa hii nzuri ya kazi nzuri kuiwasilisha kwa mwenyekiti wa chama na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi.